Novemba 11 mwaka 2020. Hii ni Global TV tukiletea taarifa mbalimbali ambazo zinajiri duniani kwa ujumla. Sasa leo nakusogezea taarifa kutoka huko nchini China, ambacho hiki ni kisa cha kushtua na huenda kikawashangaza wengi, ambapo jeshi la polisi nchini humo linawashikilia Mr. and Mrs. Liu kwa kosa la kumuuza mtoto wao ambaye alikuwa na umri wa siku 40 tu tangu alipozaliwa, na kwamba wazazi hao wanasema kwamba wameamua kumuuza mtoto wao waliomzaa ili wapate pesa za kuendesha familia kutokana na kuyumba kiuchumi kulikosababishwa na janga la CORONA. Sasa wazazi hao waliamua kumuuza mtoto huyo kwa mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa na matatizo ya uzazi, kwa maana kwamba alikuwa hawezi kupata mtoto kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wakaamua kumuuza mtoto wao kwa thamani ya shilingi euro 18,000 ambazo hizi kwa pesa za kibongo ni sawa na milioni 49.3. Sasa mnunuzi huyo ambaye alijulikana kwa jina la Mrs. Shu, yeye wakati amemchukua mtoto huyo tu mara baada ya kumnunua akiwa kwenye usafiri wa umma kwenye treni, alikamatwa na polisi ambao walitia shaka juu ya mtoto huyo aliyekuwa amembeba. Sasa familia iliyouza mtoto ilipoulizwa, walisema kwamba wao kama familia wana watoto wawili na huyo alizaliwa alikuwa ni mtoto wa tatu, ambapo mtoto wa kwanza ni wa kiume ana miaka 7 na mwingine ana umri wa miaka 2. Lakini mke wake alipata ujauzito wa mtoto huyo aliyeuzwa pasipo kutarajia na hawakuwa na mpango wa kupata mtoto kwa kipindi hicho. Ndipo ambapo waliamua kupunguza mzigo wa malezi na kujiongezea kipato kupitia mtoto huyo ambaye walifikiri labda angepata shida kwenye kumtunza kutokana na gharama za maisha, hasa ukizingatia China sasa wanapitia kwenye kipindi kigumu baada ya kukumbwa na janga la COVID-19. Sasa kwa sheria za nchini China, kesi ya kuuza mtoto, kama wazazi watakutwa na hatia ya kuuza mtoto huyo, basi wanaweza kuhukumiwa kwa miaka 5 hadi 10 jela, lakini pia huweza kuhukumiwa kwa kifungo cha maisha gerezani. Haya, weka komenti yako hapo, unashauri nini au unawaza nini juu ya mambo haya ambayo yanaendelea kutokea duniani, visa na mikasa. Mimi ni Kisa Daniel, kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.